Nashukuru waandaaji na watu wa mada leo, na mmekaa peke yenu. Na naziangalia siasa zetu, naiangalia Zanzibar, naziangalia chaguzi bila Maalim Seif. Zanzibar bila Maalim Seif, chaguzi bila Maalim Seif. Maalim Seif ilikuwa ni sauti Zanzibar, ni sauti, maana ya sauti kabisa. Alijenga ufuasi, alijenga imani, hakukuwa na sauti inayosikilizwa kama ya Maalim. Pamoja na kusema alipomtambua Rais Karume alitolewa yeye na Mheshimiwa Lipumba pale Kibanda Maiti kwa FFU, lakini wiki ile ile watu walibaki na ufuasi kwa Maalim. Maalim alipendekeza kubadilishwa kwa katiba ya Zanzibar, kumruhusu Mheshimiwa Amani Karume aendelee na urais. Nchi nzima iliunga mkono. Nadhani kwenye holi lile lililokuwa kubwa kama hili mara 10, nilikuwa peke yangu niliosimama nikatoa sauti kutokuliunga mkono, na pakutokea nilipatafuta. Kwa hivyo Maalim alikuwa ni taasisi. Maalim alikuwa na ufuasi na uaminifu, loyalty ya watu. Leo tuna Zanzibar bila ya Maalim. Tunaelekea kwenye chaguzi bila ya Maalim, ambaye aliweza kuwatuliza watu na kuwaongoza ipasavyo, pamoja na machungu na watu wakilia. Sasa nitazungumza nukta tatu kwa ufupi. Najua siasa za Zanzibar zimehusishwa sana na historia, lakini nadhani waliopo mbele na alivyojieleza ndugu yangu Mansur inaonyesha kwamba siasa za Zanzibar zimeondoka kwenye historia. Mansuri anasema ni mwana Efro, ametoka katika mizizi, mifupa, baba yake ni mwana mapinduzi, mjumbe wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi katika wale 30, ndiye aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Zanzibar, People's Liberation Army. Mbali na hapo yuko kindakindaki kama alivyosema, kaoa ndugu yake rais wa kwanza, mtoto wake rais wa kwanza ambaye ni ndugu yake rais wa awamu ya 6, na rais huyo kaoa dada yake. Sasa ni kielelezo, na Mansuri, Dr. Fumu hapo sio mmoja, wamo wengi katika jamii yetu. Kwa hivyo nakusudia kusema siasa zetu tukilazimisha kubaki kwenye historia tunajidanganya, tayari zinaondoka katika historia. Leo Mansuri hangetegemewa awe ndio muumini namba 1 wa Maalim, ndio mshauri mkuu wa Maalim, mpaka amekufa ni mshauri mkuu wake. Fakta ya pili ni fakta ya power, power factor. Hii ni kweli ni tatizo katika siasa za Zanzibar, na ndio ile ambayo tulisema kwamba alitaja Mheshimiwa Fatma pale kwamba tulikuwa tuna system ya winner takes all, lakini matokeo ya uchaguzi yule winner ana win kwa 0.4%, hafiki 1%. Mapitano ni madogo sana, malalamiko ni makubwa, tume zinalalamikiwa. Ikawa kila mara ni balaa. Na kama alivyosema Dr. Salmini, anasema hii system yetu sisi ni first past the post. Hata nikikupita hivi tu bega, wewe mwenye 49.9 uko nje. Kwa hivyo kulikuwa na tatizo, suluhu yake ikapatikana katika kuondokana na mfumo ule wa winner takes all, tukaja na mfumo wa proportional participation. Proportional participation. Hii serikali, muundo wa Zanzibar kuwa imeitwa ni serikali ya umoja wa kitaifa, Ni branding kwamba ultimately itatupa umoja wa kitaifa, lakini actually ni serikali ambayo ushiriki wako utatokana na kiwango ambacho katika uchaguzi wa majimbo umeungwa mkono. Ukiungwa mkono 40% utashiriki katika serikali kwa 40%. Ukiungwa mkono kwa 60% vivyo hivyo. Kwa hivyo ni serikali ya proportional participation. Hiyo imeondoa tatizo la ndani la power sharing, na ilitegemewa iwe hivyo. Uchaguzi wa mwanzo uliokuja ukatuonesha kwamba tatizo si hilo tu. Sasa nakuja katika fakta nyingine. Fakta ya chaguzi za Zanzibar nyingine ni union factor. Ile Babu Duni aliyosema external forces na nini, lakini ni union factor. Ni ile constitutional arrangement iliyopo hivi sasa ndio inaleta tatizo katika chaguzi za Zanzibar. Na mfano, angalia uchaguzi wa 2015. Kama walivyosema, hakuna katika historia ya Zanzibar chaguzi zilizokuwa kabla ya huo mwaka 63 wa uhuru, chaguzi wa 63 ulioleta uhuru na ukaleta mapinduzi, na chaguzi zilizokuja wakati wa chama kimoja, vyama vingi, hakuna uchaguzi Zanzibar ulioendeshwa professional kuliko uchaguzi wa Jecha. Hakukuwa na mtu aliolalamika, hakukuwa na taasisi iliyolalamika, hakukuwa na chama kilicholalamika. Waangalizi wa ndani na nje wote waliupa credit. Saa 4 usiku wagombea wote wote, akina Mansuri Jussa, wote wana certificate zao na wameshakula halwa na dufu wameshapiga. Saa 4 usiku wa siku ile ile ya uchaguzi, humu mote tukishuhudia dufu, kila mmoja ameshinda, madiwani wameshatangazwa, wawakilishi wameshatangazwa, wabunge imeshamaliza, imebaki za urais tu, zimetangazwa mpaka majimbo 31, ukafutwa. Kwa nini wa urais ndio ulifutwa? Na kwa nini ndio ulikuwa kashikashi? Kwa sababu kwa mujibu wa constitutional arrangement yetu ya muungano ni kwamba muungano ina maslahi makubwa na urais wa Zanzibar. Na maslahi gani? Tunajua kwamba wakati wa muungano mwaka 64 rais wa Zanzibar alikuwa ni makamu wa rais. Tulipokuja mfumo wa vyama vingi mwaka 92, rais wa Zanzibar atawekwa vipi? Kwa sababu hofu ilikuja siku zile, upinzani una nguvu sana. Sasa tukimbakisha nafasi ile ile, imagine akishinda upinzani kule, ina maana rais atakuwa wa CCM, lakini akiondoka tu rais wa Zanzibar ndio amekamata nchi. Mpaka rais tena ndege yake ingie kwenye anga ya Zanzibar, aambie bwana niko kwenye command again, huku kishafanya mengine. Hiyo ikaleta mtafaruk, ikaundwa kamati ya Bomani, ikaja na utaratibu wa mgombea mwenza kwamba sasa rais wa jamhuri akitokea upande mmoja, mgombea mwenza wake atokee upande wa pili. Hiyo itakuwa imeaccommodate ushiriki wa Zanzibar. Basi tukaenda hivyo. Rais wa Zanzibar akawa sasa atakuwa mjumbe wa baraza la mawaziri la muungano. Kwa hivyo inakuwa kule bado kuna joto kwamba vipi rais wa Zanzibar akiushinda kutoka upinzani aje awe sehemu ya baraza letu la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana hatuna faragha, hatuna maamuzi. Kwa hivyo current constitutional arrangement yetu ni fakta moja ambayo inakwaza chaguzi huru na za haki hapa Zanzibar. Na ndio maana kama alivyosema Babu Duni kwamba katika chaguzi hizi jeshi lote inakuwa nchi kama iko chini ya military occupation. Na hii kwa masikitiko makubwa imesaidia sana watu kuuchukia muungano. Mimi nilitamani kwa sisi tunaoamini muungano wa kweli wa nchi mbili huru, muungano wa usawa, wa haki na wa uadilifu kabisa, tulitamani watu wote wawe wanaupenda muungano huu. Na mambo kama haya ambayo yanapelekea watu kuuchukia muungano, sisi wengine yanatukwaza sana. Kwamba as a result Watu sasa badala ya kupenda muungano wanaona tayari kila miaka 5 inakuja tena mambo ambayo ni ya mauaji, watu wanauliwa, wanabaki vilema, mayatima, vizuka. Hashim Mbita ukisoma ripoti yake iwache, wafuate wale wajumbe uambie mambo yalikuwaje. Manake ukisikiliza direct utaona pengine nimekwenda. Wasikilize wale wajumbe uone kiasi gani hapa mambo ya uchaguzi yanavyokwenda. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mwingi, nadhani tu focus kuangalia sasa kwamba yule ambaye alikuwa anasikilizwa hivi sasa hayupo. Kwa hivyo tuanze kuangalia viashiria vyovyote, na viashiria vyote tunavijua, lakini hatuna ule ujasiri na utayari wa kuvifanyia kazi. Haipendezi baada ya miaka yetu yote ya uhuru mpaka leo tunatizamwa tu watu wenye uroho wa kuuana kwa sababu ya uchaguzi. Nafikiri imetosha miaka hii. Vinginevyo kama tunaona mfumo huu bado haujawa tayari, basi ni bora tukae kitako tuangalie namna gani, kwani sisi tulikaa kitako tukaweka serikali ya proportional participation. Sasa tukae kitako tena tuangalie, lakini haikubaliki kwamba kila chaguzi tunapoteza roho za watu. Kwa hivyo mimi ninachokisisitiza ni kwamba tuangalie, tufocus zaidi. Maalim alikuwa mtu wa maridhiano kweli, lakini ukweli ni kwamba anaridhia yeye tu. Kila mara anaridhia yeye. Maridhiano ni pande mbili. Maridhiano ni give and take. Maridhiano yale yaliyosomwa ya Mkema yale, katika mambo yote yaliyokubaliwa, wao lao lilikuwa moja la kumtambua Dr. Salmini, na walimtambua. Yaliyobakia yote hayakutekelezwa. Maridhiano kama haya wananchi watayachoka. Tusidhani kwamba wananchi hawayaangalii, watayachoka. Kumalizia na bakisha neno hili moja tu, tuitizame Zanzibar bila Maalim Seif. Asanteni sana.